Achana na swala la umri. Achana mimi na miaka 40 na miaka 50. Biblia mpaka miaka 59 unaruhusiwa kuolewa. Haijalishi umekuwa mjane, mlea peke, sijui single mother, utaolewa. Kama unataka kuolewa, utaolewa. We ng'ang'ana na huyu Yesu. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Tatizo unajichanganya. Kesho kwa John, kesho kwa Isa, kesho kwa Ayubu, unajichanganya. Mungu hachanganyi. Ishi maisha ya utakatifu my dear. Alafu muone huyu Mungu. Mungu ulimwambia anasema nitajionyesha kwa wakamilifu, nitakuwa mkamilifu. Atajionyesha kwako ukiwa iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Sasa wewe shoga yangu, wewe mtakatifu, si unajua jana ulilala wapi? Umeshinda baa jana, umetoka saa ngapi? Afu mama niombee. My dear, mimi kwangu nakufundisha wewe mwenyewe uombe. Mimi sikimbilie kukuombea, nakufundisha wewe uombe. Hii vita utapigana wewe mwenyewe. Nakufundisha, nakupa mimi silaha za vita. Pambana. Pambana. Yaani mchungaji mzuri anayekupa silaha za vita. Wavu kavue. Mimi sikupi samaki my dear. Samaki nakuja kukupa mwishoni nikiona umeiva. Yaani umeiva hivi, umeiva. Neno limejaa, unacheua neno, unalala neno, unaamka neno, unapumua neno. Yaani wewe utakuwa rafiki yangu my dear. Utakuwa rafiki yangu. Mimi ni mkali kwa wajinga na wapumbavu, lakini ni mtu mzuri sana kwa mtu anayenielewa. Nielewe my dear, umri ni namba. Ni namba. Mungu ashinde kusikizi huo umri wako. Ukawa binti mdogo wa miaka 12 na ukampata size yako anayekupenda hivyo ulivyo na watoto wako. Hivyo ulivyo na watoto wako. Nina binti ana watoto wao wawili, amepata mwanaume mzungu, kambeba yeye na watoto wake wote. Saizi wako zao Ulaya huko, wanakula maisha. Wewe usicheze na Mungu wewe. Wewe umekata tamaa shoga yangu. Umekata tamaa. Anza leo kumtaka Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Anza kutafuta sura ya Bwana, uso wa Bwana. Kwenye uso wa Bwana kuna mdomo, kuna macho.